Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Hii leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuungana na wananchi tupate maoni yao kuhusu bajeti ya mwaka huu. Wacha tusikie maoni kutoka kwa wananchi. Karibu, naanze na jina.
Thank you very much. My name's John Bosco Muinde Kamale. Mimi ni mkaaji wa Machakos. On this year's budget, I want to say the following. First, the school capitation should not have been reduced because the schools are already highly indebted. So that, in my opinion, was ill-advised. Then I also have to talk about the myriad number of school bursaries available all over, from the MCA, from the cabinet secretary, from wherever, governor. I think if the bursaries can be consolidated to one fund, then they can be well managed and we can save on funding. So I think Mr. Mbadi and your team of technocrats, you should look at that probably not sometimes in the future. And finally, I would like to commend the group for the balancing act they have done. We hope the budget will trickle down to the grassroots where we live.
Juu economy is so high, even some people can't afford. In the supermarket you go and find unga iko juu, everything, sukari, kila kitu about food stuffs ziko juu sana. So one thing, bei ya mafuta iko juu, fuel ziko juu. So mi naomba serikali ya Kenya and the finance muongelelee about the economy ya Kenya juu iko juu. Juu mnaona hata kwa mashamba hakuna chakula, mvua imeenda, chakula iko juu. So hapo ndio naona sasa saa zingine mtu zingatie kama sisi wananchi wa Kenya, ndio kila mtu awe ako na shibe ya chakula cha tumboni.
Ushuru tumetozwa tukabaki mifuko kama imeraruka, mifuko ambayo haina kitu. So one thing I want to say is that an angry man is an angry man. Reason behind it, it's not that we hate this government, it's not that we hate our president, it's only that he has made us to be annoyed through taxation. Na ile kitu yenye inaudhi, unapata hizi taxes ni ka double taxation. Our salaries are highly taxed and the commodities which we come to buy with the little balance which we remain with after the taxes of our payslips, unapata pia nazo ziko taxed a lot. Kama magari, angalia saizi zinaenda double taxation kutoka 1st of July. Sasa kusema ukweli, hii ushuru yote tunatozwa hata hatuioni hapa chini. Tafadhali serikali, wacheni kututoza ushuru, hii hasira tunayo nanyi itaisha. Lakini mkiendelea kututoza sana, hasira itaendelea kupanda na mambo hayatakuwa mazuri, mtaendelea kuona ni kama tunapigana na nyinyi, but sisi hatupigani.
Naam, hizo ni hisia kutoka kaunti ya Machakos kuhusu bajeti ya mwaka huu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Makadirio ya kusomwa kwa bajeti ya 2025 2026 imepokelewa kwa njia mseto na wakazi katika mji huu wa Narok. Awali nimeweza kujumuika na baadhi ya wakazi hapa na hizi ni baadhi ya maoni zao.
Hii serikali inasemanga hivyo vitu zitashuka, vitu zingine zitakuwa free. Kitu kama hizo hakuna siku inaweza kuwa free. Juu sasa ukiangalia hata hizi chakula ya shule ndio tunanuanga na school fees. Kwa hivyo hata kutudanganya ati kitu kama hiyo inaweza kuwa. Kama itaweza kuwa itakatwa fees ikuwe pesa tu kidogo, lakini si ati anatudanganya ati inaweza kuwa free. Hiyo kitu haiwezekani na haitakuwa. Kwa hivyo hiyo ni kama ni uongo ya hiyo hizi kiongozi, hiyo ni kama hiyo ni uongo yao. Kwa hivyo ikielekea kusoma budget, hizo vitu siangaliwe, zionekana kama zitakuwa chini kidogo, ndio wananchi ya kawaida ifikie kununua.
Maoni yangu katika bajeti ya mwaka huu, ombi langu ni ya kwamba walemavu tuna shida nyingi, maana shilingi 2000 hakuna kitu inaweza saidia mlemavu. Hiyo ni kama ile kitu umekosa kufanyia kazi. So tunahitaji walemavu washughulikiwe kwa sababu ni kama walitengwa. Kuna vitu nyingi ambazo wametengwa ndani yake. Leo hii katika shughuli zote zinahusu mlemavu, mama mboga anashughulikiwa, bodaboda anashughulikiwa, lakini mlemavu hajulikani yeye ni nani. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya, shughulikieni mlemavu, maana mlemavu ana agano.
Sisi tunatarajia kuwa gharama ya maisha itakuja chini, such that basic commodities zitakuwa zinauzwa na bei rahisi, ndio kwamba kila mwananchi anaweza kula chakula kwake bila kustruggle sana. Mambo ya capitation tunaongojea pia, tunangoja parastatals wapewe pesa, ndio at least wale watu wenye wanafanya hapo hata wao wanaweza pata mshahara kwa wakati unafaa. Alafu hii mambo ya pombe juu inashikilia ekonomi yetu, mzinga iteremshwe bei bana, teremshwe bei kabisa.
At least kila mtu anaweza afikia, ndio tuache hii mambo ya pombe haramu.
Serikali before isome budget i reduce ushuru kwa mapambo, tax ya vitu kama nywele zenye wamama wanatumia, manguo, watu waangalie sana juu hiyo ndio inaajiri wasichana wengi na wamama wengi.
Saa hii sisi ni wakaaji wa Narok, tulikuwa biashara, lakini saa hii biashara imerudi chini. Budget ametuharibu sana, hatuna chochote. Tulikuwa tunategemea maneno ya kulima nini, ngano, hata mandege imemaliza mavitu kila kitu. Sababu uchumi yetu ni mbaya sana. Kwa hivyo tunaomba tu serikali atusaidie juu sisi ni wakaaji wa Narok, tumefanya biashara lakini biashara yetu iko chini, uchumi imetupeleka sana, hata karibu turudishe watoto nyumbani.
Uzi ya kushona, hizi marexin, synthetic leathers. Hata huyo president mwenyewe iwe ni mtu aina gani, hizo viti amekalia, hizo ziko kwa gari, ni sisi tunashona, unaelewa? Lakini sasa wakati zinatozwa ushuru ya juu, tunashindwa kununua hizi vitu kushona, sababu ukimlipisha bei itabidi umlipishe bei ya juu.
Public participation haijafanyika vile inatakikana. Okay, isikuwe kama Wakenya tunalalamika sana, ila tu kitu wangefanya kila county ama constituency, waanzie constituency, wapata ama kwa ward level, wangepata maoni kutoka huko kwanza. Wakitoka ward ingie kwa constituency, from constituency kuje county, then they can think about going to national, to Nairobi. Sababu kama saa hizi hiyo maoni mingi inatolewa Westland. Nani anaweza toka huko pande ya Turkana, wengine watoke sijui huko Kilgoris, si huko ndani, waende mpaka Nairobi, na nani atakupea fare? Siwezi toa fare.
Naam, ni maoni ya wananchi kutoka kaunti za Machakos na Narok, na namuona Caleb Chauro kupitia mtandao wa X anasema maoni ya wananchi hayatiliwi maanani hata kidogo. Bajeti ni chombo cha wanasiasa kujitajirisha kwa kujitunuku mgao wa hela za ushuru wa nchi. Na hapa ndio tunaweza kuzungumzia ni kwa kiasi gani ambapo maoni ya wananchi yanatiliwa maanani katika utekelezwaji wa bajeti, katika uandishi wa bajeti, katika migao ambayo inatolewa. Maanake hivi majuzi katika kaunti ya Tharaka Nithi kulikuwa na mdahalo kuhusiana na masuala ya bajeti ya kaunti, lakini watu wakawa wanazozana na tutaziona hizo picha. Ni kwa kiasi gani ambacho wananchi wanahusishwa na maoni yao yanatekelezwa kwa kiwango gani? Majusi.
Mimi kwanza niseme kwamba wananchi kwa kweli huwa wanaulizwa maoni yao, but maoni yao huwa haitilii maanani hata kidogo. It is like it's a process. Tunakuja tu tunauliza mnatakaje, mnatakaje, kwa sababu katiba imesema ya kwamba watu lazima waulizwe public participation, waulizwe maoni yao. Lakini ambapo watu wanasema watu huku vijijini au ndio wanalipa ushuru, au ndio wako na ule mzigo kubwa wa kulipa ushuru, alafu hiyo ushuru inaenda kulipa watu wengine mishahara mikubwa sana. Wananchi wamekuwa wakiuliza kwa nini tunalipa watu mamilioni ya pesa mshahara kila mwezi na wananchi wengine hapa hawana kazi. Hiyo ndio maoni ambayo yanastahili kuwa yanatiliwa maanani. Maoni ya wananchi kwamba president kila siku uko na advisor, unakuwa na advisor huyu watu walikuwa wanakuchagua kwa nini? Walikuchagua kwa sababu uliwaambia una uwezo wa kuendesha serikali. Kila siku you are appointing a new advisor, uko na advisor, uko na advisor. Wananchi wamekataa haya mambo, wamemwambia hii mambo ya wage bill imekuwa too much for a country. Tuko na madeni tunastahili kulipa. Kwa nini tusikuwe na an economy huwa pesa mingi zinapelekwa mashinani kwa development? Kwa sababu leo hii tukiongea ukweli, hizi budget zote huwa tunafanya, ni kampuni gani umesikia government imesema tuko na initiative ya ku make sure Kenya is an industrialized country? Tuko na maproject mingi ambazo zimekwama. Tulikuwa na Vision 2030. Tumebakisha miaka ngapi tufike 2030? Ni miaka kadhaa, miaka 5 tutakuwa 2030. Kenya is not yet a middle income level. Kwa sababu zile project tulikuwa nazo kama akina Konza Technology City tulikuwa nayo, tulikuwa na akina Tatu City.
Technopolis.
Hizo project zote zilikuwa zikakuja white elephants. Ukienda tu
Lakini sasa hii ukienda Konza kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea.
yanaendelea, tukatai, lakini katika ule muda tulikuwa tumejipea at Vision 2030, tukifika Vision 2030 Kenya itakuwa a middle income country. Wewe unaangalia hii miaka 5 kama tunaweza kuwa a middle income country, venye vijana wako kwa street hawana kazi, makampuni zinafunga, lakini wage bill ya government inaendelea kuongezeka. At mimi nikiwa governor, niingie kiti ya governor na kuja na watu wangu wapya ambao Naweka hapo wakuwa wafanyikazi, na nilikuta hiyo kaunti ikiwa na wafanyikazi bado. Sasa ile pesa ya development inakosa. Tuliona juzi katika kaunti 10 zinakosa mpaka zenye zilikuwa control of budget. Alisema zimekosa hata shilingi moja ya development mwaka mzima. Kaunti inaendelea but pesa zote zinaenda recurrent, hakuna hata shilingi moja ya development. Wakifikishiwa hizi 15%, hiyo pesa bado zitaenda tu kwa the same recurrent expenditure, no money for development.
Daktari Yaro, kwa kiasi gani wananchi wanapaswa maoni yao kutiliwa maanani?
Mheshimiwa, kusema kweli, most of the public participation exercise ambaye zinafanyika katika county is just a PR exercise, is not real public participation, because vile kitu inatendeka ni watu wachache wanaitwa, na ni kama wale watu wanaitwa ni wale watu wanajulikana. You just specific people ndio wanaitwa, kama watu kadhaa kwa county mzima watu kama pengine 50 ama 100 ndio wanaitwa. Na ukiangalia vizuri, ukifuatilia vizuri, utaona ni the same people wameitwa last year ndio wanaitwa tena hii mwaka. Kwa hivyo kusema kweli, sioni yani wananchi wanahusishwa vile, because hizo exercise nime observe, I cannot say that it really is a public participation exercise. So most of the budget is just done to by wale governor na watu wake tu hapo kwa ofisi wanaichora.
Lakini kuna baadhi ya kaunti, kwa sababu kuna zile CIDP ambazo huwa wanazitoa za kuonyesha maono ya miaka 5 na kila mwaka wanakuja wanakaa chini na wananchi.
Yes.
Kuna baadhi ya kaunti ambapo unaona hao wananchi ni kana kwamba wanasikizwa.
Okay. Wanajaribu kuinvolve watu, sina kwambia inafanywa, watu wanaitwa, watu wanasikizwa, lakini si ati kila mtu anakuja hiyo exercise. Utapata ni watu wachache, ni watu wanakuwa invited, sio kila mtu anakuja kwa hiyo exercise. Watu tu wanakuwa invited wachache, na wengine hata wanaweza kuwa wamelipwa waseme vile vile already governor amechora na watu wake wamechora, watasema hivi tu tufanye hivi na tunafanya hivi, na zingine hata hiyo CIDP hata haifuatwi. Unaona, that's why unaona wakati Office of the Control of Budget kila siku anasema kuna hitilafu katika hizi mabudget, because wanakuja kuclaim vitu ambayo hata haziko kwa budget. Wameenda wameifanya kazi ambayo is not even budgeted for. Ndio unaona governors na control of budget kuna a lot of beef katikati yao. Kuna wale makaunti zingine ambayo wanajaribu, lakini kuna makaunti mingi hizo exercise sidhani, siwezi sema ati watu wanahusishwa vizuri, lakini inafaa watu wahusishwe, inafaa watu wakuwe wa participate.
Naam.
Every person should be able to participate, ndio ionekane kitu kwa hakika inaonyesha sura ya kitu ambayo wananchi wanaitaka ifanyike.
Kamwere, kuna tofauti kubwa kati ya zile kaunti ambazo zinatilia maanani maoni ya wananchi kuhusiana na matumizi ya fedha, miradi inayofanyika, ukilinganisha na wale ambao wanafanya PR exercise kama anavyosema Daktari Yaro.
Mashirima, iko tofauti kubwa sana, na katika ushiriki wa umma naweza uangazia kwa njia mbili. Kuna ushiriki wa umma wa kaunti na kuna ushiriki wa umma katika serikali kuu. Katika serikali za ugatuzi ushiriki wa umma upo, kwa sababu watu wanaenda wanakutana katika wodi, mnaambiwa mnataka kufanyiwa nini katika hii wodi wenu. Wodi yenu mnasema mnataka shule, mnataka darasa, kaunti ijenge, itengeneze barabara. Hizo ziko na ndio inaleta huu mfumo wa maendeleo ya kaunti yenye unaita County Integrated Development Plan. So katika kaunti kuna ushiriki mkubwa. Wananchi wanasema hii kijiji chetu tunataka utufanyie hivi na hivi. Agalau hata kama lazima kuna kiongozi katika gavana ako na ile maono yake. Kwa hivyo inaweza kuwa yes, ushiriki wa umma upo, but jukumu kubwa sana iko kwa gavana kusema okay, mimi nimekuja, kuna zile vitu mimi nimefikiria na nakuja kuchukua maoni yenu. Katika kaunti ushiriki uko. Katika serikali kuu naweza sema ni kama vyenye mwenzangu amesema hapa, ni kama kisaduku tu unapiga tiki, kisaduku tu unapiga tiki, kwa sababu katika hizi sheria serikali kuu inaleta, na saizi kuna sheria inakuja ya ushiriki wa umma, tutakuwa na msajili wa ushiriki wa umma, kutakuwa na ofisi kama hiyo sheria bunge itapitisha. Tunafaa tujiulize kama wananchi katika finance bill yenye tuko nayo ya mwaka wa 2025, hii ndio mapendekezo ilitoka kwa serikali na kutoka kwa ushiriki wa umma tumebadilisha mambo matatu, manne, matano. Tunafaa tufafanue tujue hii ndio ulileta na tumetoa hii maoni, tumetoa nini.
Naam.
Wakati mwingi hakuna kitu inatolewa. Unapata ni vipengele kidogo sana zinatolewa hata kama wananchi wanalalamika.
Kwa hivyo ushiriki katika serikali kuu uko, lakini maoni hayatiliwi maanani. Katika kaunti upo, watu wanatiliwa maanani, hata venye wabunge wanaenda katika CDF wanasema mnataka tufanyie nini, hiyo mambo yapo. Kwa hivyo katika serikali kuu hapo ndio shida tuko nayo, na that's why umeona hizi benki za dunia zimeanza kusema hii mambo ya ushiriki wa umma ni swala tata, na ndio wakapendekeza kukuwe na sheria ya ushiriki wa umma, ndio tujue tukienda kushiriki katika jambo lolote tunatumia mipango gani kuhakikisha kwamba maoni ya wananchi imechukuliwa. Kwa hivyo kwa la msingi ni kwamba kwa sababu tuko na sheria ambayo iko bunge ya kulainisha hii mambo ya ushiriki wa umma, tuko na shida. Na imekuwa tu tunatiki tu kisanduku, tunatiki tu, alafu tunasema tumeenda kaunti 14, turudi kwa ofisi tuandike ripoti tupeleke bunge. Yeah.
Hassan, iwapo maoni ya wananchi yatasikizwa, manake wananchi wengi ambao wanazungumza wanahisi ni kana kwamba hawasikizwi. Wanazungumza, wanatoa maoni yao, wanasema kwamba sisi tunataka fedha zaidi ziende kwa kaunti, ama tunataka fedha zaidi ziwekwe kwa afya ama kwa kilimo na masuala kama hayo, lakini hawasikizwi. Iwapo serikali leo hii tuseme iwasikize wananchi kwa ukamilifu na wawakilishi wao, yani wabunge, wawakilishi wadi, maseneta, wote wahakikishe kwamba maoni ya wananchi yanatiliwa maanani, kutakuwa na tofauti gani nchini?
Kwanza lazima tuelewe ni nini maoni ya wananchi na jinsi ambaye inafaa kuandaliwa. Kisheria maoni ya wananchi inafaa yokotwe kulingana na public hearing. Kwa mfano, unasimama mahali unaleta watu mna interrogate na mnatengeneza ripoti kutoka huko, ama mtu wanafanya online kwa system ambayo ile dijitali ambayo saizi tuko naye, ama mtu anaweza akaandika, wananchi wanaweza wakaandika na walete ikiwa ina maandishi. Zote zinafaa kwa nchi ambaye kimaendeleo, kiuongozi, kiakili imekomaa. Kenya sio one of those countries, kwa sababu utakuta mtu amekuja anasema tuandae public participation, lakini chochote ambaye imesemwa huko hakuna mtu anaweza akasema ni kitu fulani ndio watu wamekubaliana na ndio hii evidence. Kwa hivyo hamuna evidence yoyote ambayo unaweza ikafuatilia useme kwamba public participation chenye ambayo walikuwa wamesema kama mawazo yao kuwekwa kwa bajeti, basi mtu hawezi akafuatilia aseme kwamba hiyo ndio ile kitu imefuatiliwa na bunge lazima wafuatilie. Ya pili, kutojua hii bajeti ambayo sisi tunaongea juu yake. Wangapi ndio wanaelewa hii bajeti ambayo sisi tunaongea juu yake? Unasikia public participation, wewe umeitwa huko huko kwa village, huko kwa county, umeitwa na bunge yako ama umeitwa na mfanyakazi wa treasury ambaye anakuita mahali, anaongea juu ya bajeti na anakuambia chenye ambaye anataka kukuambia, ndio angalau useme pia hiyo inatufaa ama haitufai. Kwa hivyo kutoelewa bajeti inaleta madhara ya kwamba wananchi actually participation yao hakuna mtu anaielewa ni nini wana participate. Ndio kila mwaka tulikuwa tunaongea juu ya bajeti, tunasema kwanza si hii bajeti ifanyiwe debate yake bungeni kwanza, tuelewe wabunge wakiongea juu yake waseme kwamba tunafanya bajeti, bajeti ndio hii, ndiye wananchi wapate ni nini, ndio kwa sababu wabunge ni representative ya wananchi. Actually participation hii ingine ya nje ingekuwa tu ni ya formality kwa sababu constitution inahitaji kama wabunge wange represent kama representative ya people, lakini wabunge wetu hawakangi kwa bunge kurepresent wale ambao wameelekeza hao huko. Huwa wanajirepresent wakifika tu bungeni. Hata mimi nilikuwa nimetafuta kiti na sijui kama ningekuwa na tabia kama hiyo, lakini vile jinsi ambayo tunaona kwa wabunge wetu ni kwamba wanasahau jukumu yao ya ku represent wananchi na wanajirepresent huko ndani, ama saa zingine wana represent executive ndio waandae matako ya executive ambaye haifai wao kufanya, kwa sababu huwezi ukapigia debe executive naye uwe ni mtu ambaye atakuja kuangalia jinsi executive itatumia hiyo pesa. Ya tatu, education ya hizo inaitwa nini, public participation, wakileta auditing hakuna, kwa sababu inafaa Tuambiwe kwamba wananchi walikuwa wameandikisha matako fulani 1 2 3 4 5. Kwa hizi matakwa, kwa hii matakwa najua watapata kitu ya ku TikTok, usijali, ita trend kidogo.
Matakwa.
Kwa hiyo matakwa watasema kwamba hii jinsi ambayo wananchi wamesema tunakubaliana na hawa. Jinsi wananchi wanasema haitafaa saizi kwa sababu ya hii na hii.
Naam.
Kwa hivyo the needs ambaye hao wataleta na jinsi ambaye parliament wakati wanafanya wana debate kwa hiyo budget wana absorb hiyo ile feedback yao, ndio ambaye sisi hatuna. Unasikia wananchi wamefanya public participation, pesa imetumika kufanya hiyo public participation, lakini chochote ambayo wao walileta kwa meza hazijatumika kuelekeza hiyo bajeti wakati ambayo walikuwa bungeni.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningependelea kusema kwamba ya kwanza tuelimishiwe ni nini hii bajeti ambayo watu wanaongea juu yake. Mara utasikia magari bei zimeongezwa, tax yake zimeongezwa, mara unasikia zero rating, mara unasikia ni exempt.
Exempt.
Mwananchi wangapi ndio wanajua? Hao watu ambayo wasomi walisomea mambo ya pesa wanaweza wakaelewa hiyo lugha yanasema nini, lakini mwananchi wa kawaida ambaye wewe unangojea ama walete jinsi ambaye wananchi wataweza kutumia technical people wakirepresent hawa na serikali walipie, ndio ikue waokote hiyo maoni ya wananchi, lakini ni nani ndio analeta pamoja ndio ikue kitu ambaye inaeleweka. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema kwamba bado mambo ambayo tunaongea juu ya public participation ni formality tu, vile wenzangu wengine wamesema. Above all ni kitu ambayo tunaangalia sheria, it is a constitutional requirement. Kwa hivyo kama hufanyi, mimi nitaenda kotini kusimamisha ile process. Kwa hivyo jinsi ambayo wanaweza
Saidia.
kujisaidia ndio angalau wasipelekwe kotini ni kufanya hiyo, lakini hatuoni result ambayo inatokanga kwa public participation, na ndio hiyo ilikuwa imeleta shida wakati Gen Z waliamuka kuhusiana na kitu ya budget, finance bill ya 2024-2025.
Finance bill. Aha. Na Kamwere, tukiangalia baadhi ya migao ambayo imetajwa ambayo pia inagusia kaunti, maana baadhi ya majukumu haya kama afya, kama kilimo na sehemu ya elimu, yani shule za chekechea iko kwenye kaunti. Shilingi bilioni 44 kwa kilimo, shilingi bilioni 132 kwa afya, pamoja na mgao kuongezeka katika sekta ya elimu. Je, hii migao wanaposema tumeongeza, tumefanya hivi, tumeongeza kwa kiasi fulani katika kilimo, tumeongeza katika afya, hizi pesa zinafika kwenye kaunti ama kaunti zinasimama tu na ile 405 billion ambayo wamepewa?
Pesa mingi zenye ziko katika mgao wa kitaifa, ukiangalia zile majukumu yamegawiwa kaunti, na kuna hizo majukumu iko kaunti na iko katika serikali kuu. Kwa serikali kuu wanasema wanatengeneza sera ama zile national institutions. Kama ni mambo ya afya watasema wataongea mambo ya vaccines, research. Hiyo ndio pesa yenye wanasema wameweka katika serikali kuu. Kwa hivyo itafika, lakini si kwa mwelekeo mmoja, si direct. Ni kama jukumu za kusupport what the county, chenye county inafanya. Kwa hivyo si pesa county itapata, lakini kama ni wataalamu itapata wataalamu wa kuambia tufanye hivi, ama kama ni wizara ya kilimo, kuna mambo ya national security kama kupigana na vifafi katika nchi zisiingie, locust and all those pests coming to the country. So utapata katika hiyo jukumu county haiwezi enda kuzuia vifafi wasiingie katika nchi. So serikali kuu ndio itaenda kufanya hiyo jukumu. Kwa hivyo hiyo pesa haitaenda directly kwa county, but ita support zile ile majukumu county inafaa kufanya.
Direct. Aha. Aha. Na tunapumzika kidogo, lakini tutakaporejea labda mtaweza kutueleza hizi pesa za ziada ambazo zinatolewa kwenye kaunti, mgao wa ziada ambao ni kama conditional grants, zinasaidia kuwafikia yale mahitaji ya wananchi katika kaunti ama inawafunga mikono serikali za kaunti? Mtazamaji, nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Mwenge wa Kaunti.